Sisi ndo wadudu, tunatazama Kajenjere TV.
Wanakuambia wao ni wadudu wanatazama Kajenjere TV. Kama wadudu wanatazama Kajenjere TV, basi ni kuombe na wewe uweze kusubscribe, kulike na kushare, na wewe mjanja kama wadudu kutoka Arusha. Hii ni Kajenjere TV bana, kwa kuhakikisha unapata zile updates, info all trending news na stories hapa mjini, basi hakikisha upo na sisi, na kuhakikisha upo na sisi, you make sure kwamba umesubscribe, umelike, umeshare, umecomment na mambo yatakwenda barabara moja kwa moja katika meza ya mitandao ya kijamii, mahali ambapo tumekusanya mafaili mbalimbali ambayo yanakuwa yametrend katika mitandao ya kijamii. Na leo tuko na faili la wanamuziki wawili wamepikwa katika chungu kimoja. Hapa nazungumzia Diamond Platnumz, Simba Chibude Chibudenga pamoja na mwanamuziki Harmonize, Konde Boy, Konde Jeshi. Guess what? Ni Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wametoa wimbo katika wiki moja, siku moja, wametofautiana dakika tu, naweza nikasema hivyo. Ni wimbo wa Down wa kwake Diamond Platnumz akiwashirikisha Masterpiece na wanamuziki wengine kutoka South Africa, lakini pia Harmonize naye Konde Boy Konde Jeshi akitoa wimbo unaoitwa Best Couple akimshirikisha Rude Boy kutoka katika kundi la P Square nchini Nigeria. Kabla ya hapo, Harmonize ndiye aliyekuwa wa kwanza kutwiti. Kwanza alianza meneja wake Chopa akatwiti akasema it's time to save the industry, kwamba ni muda sasa wa kuokoa industry ya Bongo Flava. Akasema Harmonize do something. Harmonize naye akasema siku ya Ijumaa ataachia mashine, na akaachia, na muda mfupi tu baada ya kuachia Diamond Platnumz naye akaachia Down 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 Down. Mchuano ukawa mkali. Sasa hapa niko hapa kwa ajili ya kuhakikishia na kuchambulia yale yote yaliyojiri hiyo wiki iliyopita, mchuano namna ulivyo mpaka sasa, mchuano ulipofikia. As you know, as usual, Mr. Pimbi huwa na kuja na zile zinazofanya vizuri kupitia mtandao wa YouTube, na hapo ndipo tutabaini ama kutambua nafasi ya Harmonize iko wapi, nafasi ya Diamond Platnumz iko wapi, nani ameweza kumgaragaza mwenzake. Lakini kupitia top 10 hii ya trending on YouTube tutapata kujua ni nani ambaye ameshika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya 10. So make sure you stay there, hakikisha haikupiti, na kama bado huja subscribe hakikisha umesubscribe. Lakini pia tushukuru wote wale ambao mmekuwa mkifuatilia content zetu, mmekuwa mkisubscribe, na wale ambao bado hakikisha umefanya hivyo. Sasa tunakwenda moja kwa moja as usual, huwa naanza nafasi ya chini kabisa ambayo ni ya 10 na panda mpaka nafasi ya kwanza. Na leo tuna habari ya motomoto kweli kweli. Kama ulikuwa hujai kusikia basi ujue kwamba Mende ameangusha kabati. Muziki umefanyiwa umafia, muziki umefanyiwa mapinduzi. Mtoto kamrudisha baba, ba mdogo, mjomba, shangazi, mjukuu, kitukuruza, kawarudisha kwamba rudini shuleni, bado hamja qualify. Guess what? Tuko hapa, twende kwenye nafasi ya 10 mpaka ya kwanza. Nafasi ya 10, ladies and gentlemen, imeshikwa na wakongwe katika muziki, Wakongwe katika muziki Afrika Mashariki. Hapa nazungumzia wimbo wa Ebeneza, Professor J, Jose Chameleone pamoja na Kiuchifu. Wakongwe hawa, wimbo wa Ebeneza ukiwa na siku 12 na jumla ya viewers 477,000. Wakongwe wamerudi na wameonyesha kwamba unaweza ukazeeka lakini sio kipaji kuzeeka. Wamekuja kwa kasi na wameingia top 10. Nafasi ya 9, ladies and gentlemen, wimbo unaitwa Babu Kausha Babu, Babu na Babu, ukiwa unashika nafasi ya 9 wa kwake Diamond Platnumz Masterpiece akiwa amemshirikisha huyo. Wimbo una almost wiki 3 na ukiwa na jumla ya viewers 727,000, nafasi ya 9. Na nafasi ya 8, ladies and gentlemen, inakwenda kwa Toto Badi Marioo, naye akiwa anasumbua na wimbo wake unaokwenda hahaha unanchekesha. Nafasi ya 8 nimekusomea hiyo ya Marioo, ni nafasi ya 7 kumradhi.
Nafasi ya 10 Professor J, Babu Diamond Platnumz nafasi ya 9. Nafasi ya 8 ikiwa inakwenda kwa Toto Badi Marioo. Sasa nafasi ya 7 ikiwa inakwenda kwa Diamond Platnumz. Marioo kwanza ana almost wiki tatu, jumla ya views ni 998,000 kasoro pointi chache kufikisha milioni akiwa na wiki tatu. Hiyo ni nafasi ya 8. Nafasi ya 7, ladies and gentlemen, inakwenda kwake Diamond Platnumz feat Bien kutoka nchini Kenya. Wataalamu hawa wamekutana. Wimbo unaitwa Katamu na ukiwa na jumla ya views milioni 4.2 wiki tatu. Hiyo ni nafasi ya 7, ladies and gentlemen. Nafasi ya 8 amejirudia tena Diamond Platnumz, yeye akiwa na wimbo wa Down ukiwa na jumla ya views 358,000 siku 5. Wimbo unaitwa Down akimshirikisha Masterpiece Litonto na jamaa mmoja anaitwa Xman RSA. Nafasi ya 7 hiyo. Nafasi ya 7, yes. Kumradhi, naomba nirudie tu kwenye nafasi ya 10 Professor J, ya 3 Babu, ya 10 Professor J, ya 9 Babu, ya 8 Marioo, hahaha, ya 7 Diamond Platnumz Bien, na nafasi ya 6 inakwenda kwa Diamond Platnumz Down. Hiyo ni nafasi ya 6. Nafasi ya 5 inakwenda kwa Barnaba Classic akimshirikisha Diamond Platnumz, wimbo unaitwa Salama ukiwa na almost mwezi mzima na jumla ya viewers milioni 6.3 ndani ya mwezi mmoja, nafasi ya 5 hiyo. Na Barnaba juzi ametoka kumshukuru Diamond Platnumz kwa kuweza kutengeneza rekodi. Anasema hajawahi kutengeneza rekodi kwa muda mfupi kufikisha viewers 6.3 milioni ndani ya mwezi mmoja. Barnaba na Diamond Platnumz Salama, video ikiwa imeshika nafasi ya 5. Nafasi ya 4, ladies and gentlemen, inakwenda kwake Harmonize Konde Boy Konde Jeshi, yeye akiwa na almost siku 5, viewers 794,000. Wimbo unaitwa Best Couple akimshirikisha Rude Boy kutoka nchini Nigeria, kundi la P Square. Na hapa kwenye nafasi ya 4 ambayo Harmonize yupo, nataka kukukumbusha tu, Harmonize ameahidi mkifikisha kesho, mkifikisha viewers milioni 1, basi atahakikisha amedondosha wimbo mpya kabisa kutoka kwa Harmonize. Nafasi ya 4 ni hiyo ya Harmonize. Nafasi ya 3, hapa ndipo kuna maajabu makubwa. Ukisikia mende ile niliyoanza nayo ameangusha kabati, ndo hii. Ukisikia baba, mama, mjomba, shangazi wamerudishwa shuleni wakasome, basi ndo hii. Mbosso ambaye ametoka WCB muda sio mrefu chini ya record label ya Wasafi Record Label. Wimbo wa tatu ukiwa unaitwa Aviola, ukiwa una jumla ya viewers milioni 1.9 wiki mbili, ukiwa umeshika nafasi ya tatu. Na nafasi ya pili ni wimbo wa Power video lyrics wenyewe ukiwa na wiki mbili pia ukiwa na viewers milioni 3.8, nafasi ya pili. Na nafasi ya kwanza ni huyo huyo Mbosso akiwa ana jumla ya siku 13, viewers milioni 5.5. Hii ni Power video yenyewe husika. Harmonize, I mean Mbosso ametokea kuwakimbiza kaka zake, nyimbo tatu zikiwa zimeshika top 3. Hii ni rekodi ya kipekee kabisa, yani kamkalisha Diamond, kamkalisha Harmonize, kamkalisha Barnaba, kakalisha kaka zake na baba zake na wajomba zake, bibi zake, babu zake. Huyo ni Mbosso. Nini comment yako? Harmonize amemgaragaza Diamond Platnumz pia kwa kushika nafasi ya 4 wakati Diamond akiwa chini huko. Nasikiliza sasa maoni yako wewe, mtazamo wako mara baada ya kukupa hii top 10 ambayo inafanya vizuri kwa Bongo Flava. Mtazamo wako ni upi? Ushauri wako ni nini baada ya Mbosso kuonyesha mapinduzi makubwa tena kwa muda mfupi ambao ameanza kujitegemea baada ya kutoka WCB? Mwanga wake, njia yake, mwelekeo wake ni upi? See you next time, until next time. Ciao.